Tukielekea katika habari za michezo, rais wa shirikisho la soka nchini TFF Jamal Malinzi amemtangaza kocha Charles Boniface Mkwasa kuwa kocha mpya wa Taifa Stars kuchukua nafasi ya kocha Mart Nooij ambaye mkataba wake umesitishwa baada ya kuwa na matokeo mabaya tangu ajiunge na kikosi hicho. Muhammad Muhammad ana taarifa zaidi.
Siku hii Jamal Malinzi kwanza anakutana na kocha Mart Nooij pembezoni kabla ya kukutana na waandishi wa habari kuelezea azma ya kumalizana na kocha huyo. Ukawadia wakati wa kukutana na waandishi wa habari ambapo Malinzi, Mart pamoja na wajumbe kadhaa wa kamati ya utendaji ikiongozwa na Geoffrey Nyange Kaburu. Malinzi katika mkutano huu alilalamikia mfumo usio bora unaopelekea Tanzania kukosa fursa nyingi za wachezaji wake kucheza katika michezo ya kimataifa.
Ndio ukweli. Lakini leo huwezi ukamchukua kijana na miaka 22, 23 leo useme utamleta coach Mart Nooij aje amtengeneze, kesho tupigiwe simu na PSG Ufaransa, tupigiwe simu na Lazio kwamba kijana anatakiwa. Inawezekana, lakini ngumu. Ndio maana nitoe wito kupitia kwenu kwenda kwa Watanzania kupeleka hizi salamu kwamba Tanzania, huu ni muda muafaka sasa wa kuwekeza kwa nguvu zote katika mpira wa vijana na watoto. Sisi TFF kwa rasilimali kidogo tulizo nazo tumeanza tayari, tuna under 13, tumeona mashindano ya kitaifa, tumeshapata vipaji, lakini tunasema vile vipaji havitoshi. Mwaka kesho tunataka tufanye mashindano ya kitaifa ya under 14 ili kuboresha kile kikosi, ni pesa. Lakini kwa wenzetu wana ligi za taifa za watoto. Algeria wana ligi ya taifa umri chini ya miaka 13, under 15, under 17 na under 20, ligi za taifa. Na Algeria kila mwaka chama cha mpira cha Algeria serikali inakipatia euro milioni 3 kwa ajili ya kuendeshea hizi ligi. TFF zaidi ya viingilio vya milangoni na misaada ya FIFA na asilimia kidogo tunapata kwa sponsors, biashara inaishia hapo. Ulipe mishahara, ulipe umeme, uweke mafuta kwenye gari, lakini hela hiyo hiyo ndio uwekeze kwenye youth football. It's a big challenge.
Kocha Mart Nooij ambaye ni raia wa Uholanzi akiwa na uso wa majonzi amesema kufukuzwa kazi kwake tangu Jumamosi ilimhuzunisha, kwani anajua fika mkataba wake ulikuwa umalizike mwakani.
From Saturday, you know that I'm not longer the head coach of Taifa Stars Tanzania.
Tangu Jumamosi iliyopita mnafahamu kwamba nimefukuzwa kazi katika timu ya taifa, Taifa Stars.
I don't feel very comfortable about that. Stronger, I have very bad feelings about that.
Sijisikii vizuri kuhusiana na hili. Ninahuzunishwa na hali hii.
My contract was ending in 2016.
Mkataba wangu ulikuwa uishe mwishoni mwa mwaka 2016 na sasa unamalizika 2015.
It's now ending in 2015. You see, part of my family is here. They were expecting Saturday a winning game in Zanzibar and a successful coach.
Unaweza kuona sehemu ya familia yangu ipo hapa, ambao nao walitegemea ushindi katika mchezo wa Jumamosi iliyopita huko Zanzibar.
They saw their brother failing and the team losing.
Wameona jinsi gani ndugu yao, yaani Mati, akishindwa katika mchezo huo pamoja na wachezaji wa Taifa Stars.
I was in different African countries like Burkina Faso, like Ethiopia and Mozambique, more than 10 years.
Nimekuwa nikifundisha nchi tofauti za Afrika kama Burkina Faso, Ethiopia, Msumbiji, ambao nimefundisha zaidi ya miaka 10 iliyopita.
In those countries I was successful, thanks to God, thanks to players and the federation, thanks to the government.
Katika nchi hizo namshukuru Mungu nimekuwa na mafanikio mazuri. Asante kwa wachezaji, vyama vyao vya soka na serikali.
At the moment in Tanzania, I'm not successful. The team is in a bad situation. The boys have to play Kampala. They lost their home game 0-3.
Timu ipo katika maisha mazuri. Wanahitaji kucheza Kampala na wamefungwa mchezo wa nyumbani magoli 3-0.
So what can they do in Kampala?
Hivyo kinachotakiwa kufanywa huko Kampala, wanatakiwa kupigania nchi yao Tanzania pamoja na familia zao.
They have to fight and they have to play for the country and for their own pride, for the national pride and for the pride of their families. The policy of me as a head coach the last year was to bring in more young players on international level,
Malengo niliyokuwa nayo tangu nilipojiunga mwaka uliopita ni kuwaibua vijana zaidi katika medani ya kimataifa katika kiwango cha umri wa miaka 23 na wachezaji wengineo.
on the level of under 23 and on the level of the main team.
Malinzi akazungumzia makubaliano ya Yanga na jinsi ya kumtumia kocha Boniface Mkwasa ambapo atatumika nyakati tofauti Yanga pamoja na Taifa Stars.
Makubaliano yetu na klabu ya Yanga Ni kwamba Boniface Mkwasa ataendelea kuwa mwalimu wa Yanga katika nafasi yake ya kumsaidia kocha Pluijm. Kikubwa hapa atakuwa na balance katika utendaji wake, atafanya shughuli za Yanga, lakini pale atakapohitajika kwenye timu ya taifa atakuja kutujoin. Imewahi kutokea huko nyuma, kwenye kumbukumbu zenu, kuna kipindi kocha Sianga, James Sianga alikuwa ni kocha wa Simba na alikocha timu ya taifa. Kwenye kumbukumbu zenu mtakuwa mnakumbuka. Kwa hiyo sio jambo ambalo halijawahi kutokea. Kwa hiyo hiyo ndio situation. Na pia naomba nimtambulishe kwenu Alhaji Mgoi. Kamati ya utendaji imemuomba na amekubali na tunakushukuru. Yeye atakuwa ndo kiungo au coordinator kwa lugha ya Kiingereza kati ya kamati ya utendaji na timu ya taifa, kwa sababu kamati ya utendaji imeona kwamba ni vyema ikawa na mtu ndani ya timu ya taifa ambaye kazi yake ni kuangalia mwenendo wa timu ya taifa, kuna matatizo gani, nini kifanyike kwa niaba ya kamati ya utendaji, na kurudi kuja kutoa taarifa sasa kwenye kamati ya utendaji kwamba jambo hili linakwenda hivi, jambo hili linakwenda hivi. Kwa hiyo coordinator wa timu ya taifa kwa maana ya kiunganishi kati ya kamati ya utendaji na timu ya taifa atakuwa ni Alhaji Mgoi ambaye mnamfahamu.
Kocha Mart Nooij akiwa na miezi 14 akiwa na Taifa Stars amecheza michezo 18 akishinda michezo mitatu, akitoka sare michezo 7 na kupoteza michezo 8. Kutoka Dar es Salaam, Mohamed Mohamed, Azam TV.